E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Khadija Kopa, mama yake Zuchu, naye bwana ameweza kujitokeza hapa bwana kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz kule Dubenga. So mama bwana akaja akaweka pale comment yake. Maana yake kwenye hii comment it means kwamba ni anawapenda wote wawili, au hii comment inaenda kwa wote wawili, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu hizi picha ambazo Diamond Platnumz Zuchu kaweza kuziposti ni zote akiwa na mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz. Naona bwana, alafu tu akaandika DZ plus Dubai is equal to D Zubai. DZ yani Diamond Platnumz na Zuchu plus Dubai is equal to Diamond Platnumz Zubai. Mamake Zuchu Khadija Kopa akaja akaweka emoji za makopa mengi kweli kweli, makopa manne kwenda kwao hawa wawili, kwamba bwana na yeye ni moja kati ya watu ambao wanakubali kweli kweli hili penzi. Huyu akaja akasema asante mama. Huyu akaja akasema Malkia Khadija Kopa. Huyu akaja akasema Khadija Kopa jina lako. Huyu akaja akasema kwamba uje uwaendee kwa mganga waachane hawa mama. Maana wananikera sana mimi. So huyu hapa anasema kwamba Khadija Kopa aje aende kwa mganga akawaroge hawa watu ili waweze kuachana kwa sababu wanakera kweli kweli. Kwa sababu gani jamani wanakera? Na kwa sababu gani mama aende kwa mganga waachane? Au kwa sababu wanazini nini? Kwamba bwana Diamond Platnumz anakuwa mzito kumuoa Zuchu, alafu Zuchu ndio hivyo bado anamng'ang'ania Diamond Platnumz, why? Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mama kama mama mshapitisha penzi, si ndio? Huyu akaja akasema pia kwamba ndoa tunayo. Anasema kwamba au huenda kashajaliwa ndoa. Anasema hawa Allah awajalie sawa na wapendavyo, amin. Anasema ndoa tunayo bi, kwamba ndoa tunayo bi Khadija Kopa, au huenda washajaliwa ndoa hawa. Okay, so hapa anasema kwamba ndoa tuko nao au tayari wameshaoana hawa. Anamuuliza Bi Khadija Kopa. Na anasema Mola awajalie vile ambavyo wao wanapenda. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama kama mama, yeye akaja akasema kwamba watu medata jamani kaa. Huyu akaja akasema kongore mama. Mama mkwe leo umewatambua watoto wetu. Anasema nakupenda sana Malkia wa Taarabu Tanzania. Huyu akaja akasema mama huna haya kwamba mama huna haya wewe kweli. Yaani interview unadai hujui mahusiano yao, unachojua ni kazi, alafu uchafu wote huu wewe unashindwa kusema, wewe unashindwa kukemea. Utajibu nini kwa Mungu wako kuhusu dhima unayoibeba ya kuchekea maovu ya mwanao? Jamani, kazi ipo kweli kweli. Kwamba bwana mama kwenye interview anakuwa anasema yeye hatambui mahusiano yao, lakini kwenye mapicha picha mavideo kama hayo, Zuchu anasema kabisa yuko na bwana yake, mama anatia like pale. So hapa anasema kwamba nashindwa kumkemea Zuchu kwamba afanye hima, amsisitize Diamond Platnumz aweze kumwoa. Mama anasupport kuzini, uzinifu. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema wewe mwenyewe una machafu kibao tu, hebu tuliza shobo huko. Huyo akaja akasema kwamba wewe mwenyewe kwako umejaa, unawaona wenzio binadamu bwana. Wamekaa kama nyani hawaoni kundule. Huyo akaja akasema pia kwamba mama huku kwetu Tumbatu kuna msomaji mzuri sana wa dua, tumpeleke Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu anaforce mapenzi lakini hapendwi. Kwa sababu kwamba mama unasapoti uzinzi wa mwanao hivi, wamama huwa mpoje mkiachiwa watoto wa kike bila baba? Unasapoti kabisa na makopa juu unaweka pesa mwanaharamu aisee.
Ila nakupa somo leo, mwanao Zuchu hajamfikia hata robo Tanasha. Hebu jiulize kwa nini Diamond Platnumz alimuacha wewe na mwanao hamjielewi. Wewe simama kama mama, unapenda mwanao aolewe, si ndio? Sasa lakini unasapoti wewe mwanao kufanya mapenzi bila ndoa, alafu unachekelea tu. Hata kama anakupa hela, acha kusapoti zinaa. Wewe ni mtu mzima, tena mtoto wa Kiislamu kabisa. We mama, jiangalia sana na mwanao. Masera sio watu wazuri. Yakaja akasema, anasema da, sijui uchawi. Diamond ni msanii pekee anaiwakilisha East Africa top 10 ya wasanii wakali, lakini ni msanii pekee anamiliki pisi mbovu kinoma. Sijui hawaoni wenzake kina Starboy. Huyu akaja akasema halafu wewe ni mwanaume, pole sana ise. Huyu akaja akasema hawaoni. Huyu akaja akasema kwamba usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu akaja akasema kwamba mshenzi wewe, ndio maana mtengeneza furniture. Huyu akaja akasema Starboy yupi? Kama Wizkid anamiliki, kama ni Wizkid mbona anamiliki kibibi? Huyu akaja akasema mbona ni kazuri tu hata ni kazuri tu haka kadada. Kwa sababu kwamba ni msanii yupi anayemiliki ni msanii yupi huyo anayemiliki the top female artist wa East Africa? Huyu akaja akasema pia kwamba pisi kali ni ile yenye brain. Anasema kwamba na anajua kutafuta pesa. Hizo unazoziongelea wewe ni lazy. Ni pisi mbovu balaa, hamna kitu. Anasema kwamba mindset zao zote haziangalii future. Wanachojali wao ni pesa tu. Huyu akaja akasema sasa kama hao unawaona wewe ni warembo, kashakuwa nao wengi tu, lakini hawana testi alokuwa nayo Zuchu.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.